Kiukweli naweza nikasema hali ya huku Morocco jinsi ilivyo sio nzuri sana wala sio mbaya sana, kutokana na huu mlipuko mkubwa wa virusi vya corona. Na kwa upande wangu mimi na kwa upande pia wa wachezaji wenzangu, wote tuko majumbani, hakuna hata mchezaji ambaye anafanya mazoezi. Kila kitu kimesitishwa. Nikisema kila kitu kimesitishwa kwamba hakuna matembezi yoyote, wote tuko majumbani na hakuna mazoezi yoyote. Kwa hiyo hali sio nzuri sana. Na hii hali kiukweli inatisha, yani inatisha, inatishia amani. Inatishia amani, kikubwa ni kuiombea na kuikemea iweze kuisha haraka iwezekanavyo. Namshukuru Mungu toka imeanza habari ya maambukizi ya corona mpaka hivi leo, namshukuru Mungu afya yangu iko vizuri, niko fiti. Naendelea na programu zangu mwenyewe nikiwa hapa nyumbani. Kwa hiyo namshukuru Mungu kiukweli niko fiti na naendelea kumwomba Mungu. Na sio mimi tu, naamini wa Tanzania wananiombea na mimi pia nawaombea huko walipo, kwa sababu bila kuombeana kiukweli hatuwezi kulimaliza hili janga. Kwa uwezo wa Mungu naamini hili janga litakwisha tu. Mimi kwa upande wangu nafanya mazoezi yangu binafsi hapa hapa nyumbani kwangu. Na kuna program tulitumiwa kwa sababu sisi tuna grupu letu kama wachezaji, na mwalimu wetu ambaye yupo mule kwenye grupu huwaga anatupa program za mazoezi. Ametutumia program ambazo tunazifanya wachezaji wote kwa pamoja tukiwa majumbani, na pia hadi vyakula tumetumiwa jinsi gani tunahitajika kula. So unajua tena ukiwa nyumbani huwezi tu ukawa unakula kila chakula, unaweza ukanenepa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu na vyakula ambavyo na kuna vyakula ambavyo tumetumiwa, kwa hiyo na vizingatia vile vyakula ambavyo mwalimu amesema. Vyakula mimi nilishanunua supermarket, kwa sababu kiukweli kwa sasa hivi huwezi ukapata nafasi ya kutembea huko nje, kwa sababu huko nje kumekuwa ni adimu kumkuta mtu, kukuta watu wanazurura na wameshaweka ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo kikubwa watu wanazingatia afya zao na wanazingatia afya, na ndio maana wameweka ulinzi ili watu wasiendelee kuzunguka. Kwa hiyo mimi vyakula nilishanunua, nimeviweka ndani na naandaa mwenyewe hapa vyakula. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitanisaidia kwa hiki kipindi ambacho na hili janga ambalo tuko nalo. Niko na mdogo wangu Kibabage, tunaendelea kusaidiana na hakuna kinachotushinda, kwa sababu vyakula tunavyopika ni vya kawaida tu, ni vya kawaida. Kwa hiyo hakuna kinachotushinda, tunashirikiana vizuri na mdogo wangu Kibabage Nixon. Hivyo yani. Kiukweli mimi bwana, siku nzima ili iishe, kwanza mimi napata muda mwingi sana wa kupumzika, nalala sana, na pia napata muda mwingi sana wa kusoma Bible, nasoma sana Biblia. Alafu huwa sometime nacheza game PlayStation, sometime nakuwa naangalia movie, sometime ndo kama hivyo napata muda wangu wa kufanya mazoezi nikiwa mumu ndani. Kwa hivyo yani siwezi kutwa nzima nikawa nalala, lakini sometime nakuwa napata muda wa kucheza game kama hivyo nilivyosema, nasoma Bible, nasoma vitabu tofauti tofauti navyo hapa ndani. Kwa hivyo yani japo kuna boa kinoma ndani, lakini utafanyaje kwa sababu ndio ishatokea. Inabidi ufanye tu hivyo hivyo ambavyo hali ilivyo. Si unajua tena. Nikiwa nimekaa tu ndani, kuna vitu vingi nje na vimisi. Japo sio vingi sana kwa sababu mimi sio mzurulaji, sitembei tembei. Yaani labda wa marafiki zangu, kwa sababu kuna wachezaji wenzangu baadhi nimewazoea. Unaona, sometime huwaga tunatoka, tunaenda kucheza game somewhere, sometime tunakuwa tunatoka tunaenda beach kupiga story, unaona, sometime kufanya mazoezi kwa pamoja na marafiki zangu. Nakuwa na miss yani kiukweli, nakuwa na miss. Unajua huwezi kukaa ndani muda wote, lakini kuna vitu ambavyo vinanifanya mimi mwenyewe nakuwa naboreka kiukweli. Yaani kuna boa kukaa ndani muda wote. Hakuna mtu yote ambaye anapenda kukaa ndani, hata kama ndio mpenzi wa kukaa ndani, lakini sio muda wote mtu utakuwa unakaa ndani. Iko hivyo yani. Kikubwa mimi natoa ushauri kwa Watanzania wenzangu wazingatie yale ambayo wanatoa wataalamu, madaktari wanavyosema kwamba tujitahidi kunawa mikono kila wakati na sabuni, pia tupunguze mikusanyiko ya watu wengi. Hiko ndo kikubwa, huo ndo ushauri wangu. Na pia tusipende kusikiliza habari za kuzushazusha, kwa sababu unajua kila mtu anakuwa anaongea lake. Asante sana.